Sam Simba, umemshuhudia Coastal Union anachukua goli moja dhidi ya Young Africans.
Naam.
Wewe ulitoka naye sare ya 2-2 katika uwanja huu. Ni ukubwa wa Yanga wanaendelea kujionyesha kwamba yeye ni bora hivi sasa.
Ya mechi ya Dar es Salaam Africans pamoja na Coast huwa haijawahi kuwa nyepesi. Ukiangalia kwenye mkondo wa awali, Dar es Salaam Africans kwenye mechi ya ugenini Arusha, Jean Bareke anakwenda kuscore goli na leo tunaona ni goli moja Pacome Zouzoua. Kwa hiyo siwezi kufanya comparison baina ya Simba na Coast, Yanga na Coast. Hiyo vitu huwa, hii ni football. Huwezi kujaribu kuweka uzani, ni tofauti kulingana na kocha, approach yake anapoenda kukutana na timu pinzani, huwa anapanga mikakati ya aina tofauti tofauti kulingana na timu ambayo anakutana. Yote kwa yote, Yanga wana deserve kwenda kupata alama tatu, wanazidi kujikita alama 64 kwenye kilele cha NBC. Ni jinsi gani ambavyo Simba Sports wanapata kuwa na mtihani mgumu au mlima mrefu kwa vipolo ambavyo bado hajavicheza.
Israel Patrick Mwenda toka ajiunge na Yanga amepata nafasi, anacheza anacheza anacheza. Ubora wake leo imefika nyakati mpaka watu maandiko yamekuwa mengi na kusema ukizungumza current performance, Israel ni bora kuliko namba 2 wote wa nchi hii. Unaungana na hii na kweli Israel anauwasha kama inavyosemwa.
Hapana, huo ni ubora ambao anaonyesha Dar es Salaam Young Africans kwa sababu kule hakuna performance yoyote namba 2 ambaye tunaweza kusema kwamba ni mzuri anaweza kuleta challenge kwa Israel. Lakini ukisema kumcompare na kwamba Tanzania nzima kwenye ligi zote kwamba yeye ndo bora, sidhani kama yana ukweli. Lazima tuongee ukweli ili ukweli wako utasimama kwa vile vitu ambavyo vinaonekana. Huwezi kumlinganisha Israel Patrick pamoja na Shomari Kapombe kwa vile vitu ambavyo anavifanya. Shomari Kapombe lazima umheshimu kwa hicho ambacho anakiongea, si ndivyo? Kwa hiyo ni lazima tuseme kwamba Israeli kwa performance ambayo anaionyesha pale Dar es Salaam Young Africans ana deserve kuwa first 11 wa Yanga, si ndivyo? Lakini huwezi kusema kwamba eti Tanzania kwamba ni top. Hapana, hicho kitu bado hakijakuwa sawa.
Huyu Israel akitoka Yanga akarudi tena Simba kwa performance yake na performance ya Kapombe, Duchu sambamba na Kijiri, unamuona anaenda kuanza.
Hawezi kwenda kuanza Simba Sports kwa sababu ni kitu ambacho unaona kwa macho. Namba 1 timu ya taifa, Shomari Kapombe huwezi kumwacha. Kila mtu anaona hilo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sitaki kuongea kishabiki. Tuongee vitu vyenye uhalisia kwamba Shomari Kapombe bado atakuwa ni first namba 1 kwa timu yetu ya taifa. Israel Patrick Mwenda ninaamini kabisa hata alipokuwepo Simba ulikuwa umeona ubora wake huwa anauonesha. Yanga alikuwa Simba pale alikuwa anasubiri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuongee ukweli. Patrick Israeli ni mchezaji mzuri sana na ana performance nzuri sana, lakini huwezi kwenda kumcompare na Shomari Kapombe. Na tulishawahi kuona walikuwa wote wako timu moja na walikuwa kweli unamuona kabisa umuhimu wa Shomari unaonekana, na Israeli ilikuwa bado tukasema alikuwa na udogo na kule kuto kujiamini, ametoka timu ndogo kuja timu kubwa, kuna vitu alikuwa anavionyesha, alikuwa akipata nafasi kweli anaonyesha, lakini pia kuna vitu ambavyo alikuwa na miss. Kwa yote kwa yote, Israeli lazima nimpe heshima yake kwamba ni mchezaji mzuri, lakini huwezi kusema kwamba ndo top player namba 2 kwa Tanzania. Hapo hapana. Kuna watu ambao ma legends kama Shomari Kapombe, yeye bado ataendelea kuwa bora katika nchi yetu.
Game time ya Khalid Aucho inapungua kutokana na sababu mbalimbali, na leo ameshindwa kumaliza mechi kutokana na sababu za kimajeraha. Pengine zile kauli za kusemwa Khalid Aucho maji ya jioni tayari zinaanza kujitokeza.
Hapana, tunaweza kusema kwamba umri nao ni sababu, lakini mimi naamini kwa eneo ambalo Aucho huwa anacheza namba 6. So mtu wa kwenda kwenye kila matukio. Khalid Aucho ananusa hatari, lakini ukiangalia kwamba mechi ya leo amecheza, angalia mechi ya juzi alicheza, mechi na Tabora alicheza, hakucheza. Kwa hiyo ukiangalia bado kuna injury bado inaendelea kumsumbua. Aidha mechi ya leo alikuwa ana kocha Amidu alikuwa anajaribu kumuingiza ili kupata fitness nzuri na mechi ambayo inakuja tarehe 10. Ndio kitu ambacho nahisi hata maumivu ya leo yalikuwa sio makubwa sana, lakini alikuwa amepata injury naenda kuna mtu amemtonesha eneo, lakini ana umuhimu wa kwenda kumtumia kwenye mechi ya tarehe 10 kwa sababu anakwenda kucheza na giant mkubwa ambaye ana mipango mingi. Ni lazima ajaribu kupata squad nzima, key players ambao watakwenda kumpa matokeo. Sio mechi ya kitoto, sio mechi ambayo unaweza ukakaa, kwa sababu Yanga yupo kwenye mbio za ubingwa, hastahili kupata hata sare ili aweze kujihakikishia kuwa yeye kama champions. Kwa hiyo ana uhakika kwa mechi zote hizi, ili awe bingwa ni lazima aokote point. Wawekize mechi moja ambayo ina ukakasi, nini hatima ya hiyo mechi.